Takwimu za dunia zinaonyesha kuwa waandishi 750 wamefariki dunia tangu mnamo mwaka 1992. Kati ya hao asilimia 49 wamekufa kutokana na mambo ya kisiasa. Kutokana na takwimu hizo, waandishi wa habari wanatakiwa kupatiwa mafunzo juu ya masuala ya ulinzi na usalama wao, hali kadhalika na kutunga sheria maalum itakayoweza kuwasaidia wakati wakifanya shughuli zao za uandishi. Taarifa zaidi na Kulthum Ali.
Ya siku tatu kwa waandishi wa habari kutoka Unguja na Pemba walioweza kukusanyika hapa mjini Unguja. Lengo na madhumuni ni kupatiwa taaluma sahihi ya kujilinda katika uchaguzi mkuu. Kwa mujibu wa tafiti zilizoweza kufanywa na mtandao wa kutetea haki za binadamu unaonyesha kuwa asilimia kubwa ya waandishi wamekuwa wakikabiliwa na changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na kupoteza maisha yao, kunyang'anywa vifaa vyao vya kazi, huku wengine wakiendelea kunyanyasika hasa katika kipindi hiki cha mpito cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Kuna matukio ambayo yamejitokeza, tunaona waandishi wa habari wanakamatwa wakati wa uchaguzi, waandishi wa habari wanapigwa wakati wa uchaguzi, lakini kuna baadhi ya waandishi wa habari wakiwa wanafanya kazi zao za utetezi wamepoteza maisha yao. Kwa hivyo tumehisi kwamba ni vizuri kwa mwaka huu kuhakikisha kwamba wanapata taaluma, lakini vile vile wanaweza wenyewe kujilinda, lakini vile vile wanaweza kuonekana ili waweze kuwapia katika matukio na waweze kulindwa.
Kama mtandao tumeona kwamba tukaandaa pia vifaa vya usalama. Tumeandaa majaketi, tumeandaa vijarida au miongozo na leo kwa sababu tumeshaanza kutoa majaketi kule bara, leo tumekuja pia kutoa majaketi kadhaa upande wa Zanzibar na Pemba, ambao tunaamini majaketi haya yanaondoa ile identity ya mwandishi wa habari kuonekana ametoka chombo fulani. Ni majaketi ambayo yanaonyesha ni press, kwamba mwandishi wa habari haijulikani kwamba umetoka chombo fulani, umetoka TBC, umetoka wapi. Ukivaa majaketi yale yanaweza kusitiri zaidi, kwa sababu tumegundua pia matatizo mengi yanayokumba waandishi wa habari hapa Tanzania yanatokana na vyombo vyao.
Na katika falsafa za uandishi wa habari tunasema kwanza, unaweza ukaandika habari ukawa kipenzi cha wananchi, au unaweza ukaandika habari ukawa kipenzi cha watawala, au unaweza ukaandika habari ukawa kipenzi cha ukawa pengine adui kwa wananchi, au unaweza ukaandika habari ukawa adui kwa watawala. Kwa hivyo akili ya mwandishi wa habari tunasema kwamba ni ku create a balance, kuweka mizania ya usawa, kuhakikisha kwamba mwandishi wa habari huna adui wala huna rafiki. Na hiyo ndiyo silaha ya mwanzo kabisa ya usalama kwa mwandishi wa habari.
Kwenda kwenye kazi na baadaye kufanya kazi yake mtu katika mkutano, katika mambo mengi tu kuhusiana na uchaguzi popote pale. Baada ya kwenda mtu ahakikishe kwamba anafanya kazi inayomhusu, asipigie debe chama chochote ama asimpigie debe mgombea, ahakikishe kwamba anaandika kile kinachomhusu, na kama uandishi unavyotakiwa kwamba tuwe tunafanya kitu kinaitwa balance. Oh, mara nyingi wakati mwingine ni kweli kwamba story mbaya hasa ndio story. Kwa hiyo asijali kwamba labda kuna mgombea akafanya vibaya akaacha kumwandika. Kwa hiyo amwandike, lakini hakikisha kwamba usalama unapatikana, sio amwandike kwa hali ya kuhatarisha usalama.
Lakini je, kuna ulazima wowote wa kuanzisha sheria mama ya kuwalinda waandishi wa habari? Onesmo Olengurumwa ni mratibu mkuu wa kitaifa kutoka mtandao wa kutetea haki za binadamu Tanzania.
Hiyo tunaendelea kuifanyia kazi, na nyinyi waandishi wa habari muendelee kuibebea kwamba tunapokwenda huko sasa, tuna kwenye taifa ambalo litazaliwa tarehe 25, tusisitize kwamba kuna umuhimu wa kuwa na sheria mbalimbali ambazo zinawatambua watu wote ambao, kwa sababu nyinyi ni kama muhimili mwingine wa muhimu sana kwa taifa. Hatuwezi kuwa na watu waandishi wa habari ambao wanapigwa kila siku, wananyang'anywa kila siku, wanafanyiwa kila siku wanavyofanyiwa, kama mnavyosikia sasa hivi watu wanafukuzwa, unaona kwenye maana unafukuzwa tu, yani kama vile wewe mwandishi wa habari hauna maana katika jamii. Kwa hiyo ni muhimu tukalindwa, kwanza sheria za kuwatambua, lakini sheria za kuwalinda na kutoa onyo kwa viongozi ambao watawabeza waandishi wa habari au watetezi wa haki za binadamu kwa sababu ya kazi zao wanazozifanya.
Semina hii ya siku tatu imeandaliwa na kuratibiwa na wadau kutoka mtandao wa haki za binadamu Tanzania, ambapo waandishi hawa wataweza kufahamu nafasi yao ya kujilinda katika uchaguzi mkuu 2015. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.